Tuliita baadhi ya wajumbe wa kamati kuu ambao walikuwa jirani, wamekuja, baadaye watatambulishwa. Tumetafakari jambo hili kwa kina sana na tunalichukulia kwa uzito mkubwa sana. Tunalaani ofisi ya msajili wa vyama vya siasa na kipekee naibu msajili wa vyama vya siasa, msajili msaidizi wa vyama vya siasa. Lakini pamoja na kumlaani yeye na kulilaani jeshi la polisi, sio wenyewe walioratibu jambo hili. Jambo hili lina ufahamu wa kina wa serikali nzima ya Mama Samia Suluhu Hassan. Ila hao wawili wamekuwa viereere wa kwenda mbele kuiumiza Chadema, kuwaumiza Watanzania wasio na hatia. Hamjaweza kumwona Joseph Mbilinyi Sugu, mwenyekiti wetu wa kanda ya Nyasa. Sugu ni mgonjwa sana, kwa sababu katika wote walioumizwa hakuna Sugu na Mnyika ndio waliongoza. Hawa vijana wamepigwa kweli kweli. Tena kigumu zaidi, wamepigwa baada ya kuwa arrested bila resistance. Kawaida jeshi la polisi linatumia force pale kunapokuwa kuna mtu analizuia kutekeleza wajibu wake. Hawa viongozi wetu wote hawa, hakuna hata mmoja aliresist at any one time. Wazi. Hawa watu hawakutosha. Viongozi wa jeshi wanawaingiza raia nyuma ya kichochoro kwenye giza kuwaumiza. How? Kwa hiyo viongozi wetu wamepigwa ndani ya magari ya polisi, wameshakamatwa, hawana silaha, hawajeruhi mtu yoyote, wala hawajajizuia na chochote. Sasa kuna viongozi wengine wengi wameumizwa kwa vijana. Tunaendelea kupata ripoti mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali kwa wale ambao bado wako katika matibabu kwenye hatua mbalimbali. Misho ya siku ya vijana ambao walitaka tuyaache ni siku mahususi. Press conference kama ya leo unaweza kuniambia Mbowe usifanye press conference leo, fanya kesho, tukafanya kesho. Lakini siku ya vijana duniani ni siku mahususi worldwide. Unaizuiaje? Kama kweli kulikuwa Chadema kinapanga uvunjifu wa amani, watupe ushahidi wa jambo moja zaidi ya statement ya Mwaipaya. Watoe ushahidi kama tuna intelijensia kwenye nchi hii. Ni nini kilipangwa kufanya na Chadema? Alikipanga nani? Akakipangia wapi? Mkutano, maazimisho yanafanyika kwenye viwanja vya hadhara na wananchi wote wanaalikwa, wakiwemo polisi, wakiwemo usalama wa taifa. Kweli nguvu yote iliyotumika ni ya kawaida tu? Sisi tunasema hapana. Na huyo Awadhi, kauli alizokuwa anatumia dhidi ya viongozi wetu hawa wawili, japo jambo hili wameliratibu wote kuanzia rais, hawa wawili lazima tuwachukulie hatua za kisheria. Tumezoea kwa miaka mingi kuumizwa na mtu mmoja mmoja kwa kisingizio cha jeshi la polisi. Kuna askari mmoja mimi alinong'oneza, sitaki kumtaja jina, akaambia, mwenyekiti, poleni sana, hata wengine ndani ya jeshi tunaumia. Kwa hiyo hatuwezi tukatoka na condemnation, blanket condemnation ya jeshi lote la polisi. Hapana, wako watu wema wanayaona, wanashindwa kusema kwa ajili ya kuogopa kesho yao. Sasa sisi hawa wawili tunawataka wanasheria wa Chadema Haraka wakutane kutengeneza mashtaka ya madai dhidi ya Sisti Nyahoza. Kama Sisti Nyahoza tunamburuza mahakamani, kama Sisti Nyahoza tutamburuza mahakamani Awadhi Haji, kamishna wa operation na mafunzo wa jeshi la polisi, kama Awadhi. Na nawakumbusha tu kwamba makamu wetu mwenyekiti ambaye ni mwakili ataongoza jopo hili. Kwa muda mrefu hatujamwona Lissu mahakamani, tutamuona mahakamani na leseni yake ya uwakili imesharejeshwa, tunarudi naye mahakamani. Watanzania wenzangu, tangu tumerejesha mikutano ya hadhara, chama hiki kimefanya mikutano nchi nzima, maandamano makubwa nchi nzima. Uongo kweli jamani? Hatujawahi kumdhuru mtu yoyote, hatujawahi kuharibu mali ya mtu yoyote. Hiki sio chama cha kigaidi, ni chama cha Watanzania. Sisi tulio viongozi ni custodian, ni dhamana tu, lakini hiki chama ni cha Watanzania wote wenye mapenzi mema na nchi yetu. Hatuwezi kuwa chama cha kuwadhuru wenye chama chao. Sasa hawa tutawawajibisha kama ambavyo nimezungumza. Niwaambia Mbilinya anaendelea na matibabu, alitamani sana kuja, yuko Dar es Salaam. Jana alilazwa Muhimbili usiku, leo akatoka akarudishwa tena. Wamemuumiza sana Kamanda Sugu kwa maelekezo ya Awadhi, na yeye ameshiriki kwa mikono yake kuvunja vunja miwani ya katibu mkuu wa chama chetu. Hebu imagine, Nyika hapa haoni vizuri, hana miwani. How can you dare do that? Yaani unapata wapi ujasiri wa kumkamata katibu mkuu wetu kap na kuchukua miwani na kuivunja mbele yake na kutupa chini? Awadhi Haji. Haya mambo ndugu zangu yanaudhi. Alafu mashtaka wanakuja kutuambia tuna mashtaka ni aina mbili. Wako ambao wanaambiwa mashtaka yao ni unlawful assembly, yani kusanyiko lililokuwa haramu. Huo uharamu umetokea wapi siku ya vijana duniani? Shtaka la pili ni kukataa amri halali ya polisi. Amri halali ipi? Sasa ndugu zangu wa Tanzania, naomba kuambia sisi viongozi wa chama hiki tunabeba maumivu haya makali kwa ajili ya taifa letu. Sisi tunafanywa kondoo wa kafara. Sio kwamba hatuna nyumba za kulala ama vitanda salama vya kulala, ila tunatekeleza wajibu tulioamua kufanya tukitambua hatari zake zote. Na waomba vijana wote wa Chadema, wamama wa Chadema na wazee wa Chadema, wajibu huu kamwe tusiusaliti, bila kujali tutapewa maumivu ya namna gani, bila kujali hasara tutakazozipata kama viongozi. Wajibu huu tuliopigania, wajibu huu tuliokubali kuubeba, hakika, na narudia hakika, ni mpango wa Mungu. Kazi hii lazima iendelee.